Kutuelezea vizuri kuhusiana na maisha yake, lakini naomba uweze kuangalia The XO siku ya leo, alafu utakapotoka hapa utakuwa na fikra nyingine tofauti, hasa hasa kwa kina dada, kwa sababu kuna kauli ambazo huwa zinatokaga kwa wanaume zinakuwaga sio za kuridhisha, au wakati mwingine zinakuwa ni za kuwakosea heshima watoto wa kike. Sasa hebu tuangalie kwa namna moja au nyingine ambapo inaweza ikakubadilisha we fikra ukaona kabisa kwamba huenda huyu mtu ana tatizo, lakini sio kwamba ni kupenda kwake kufanya yale ambayo huwa anafanya. Karibu sana kwenye The XO.
Asante sana, nashukuru kwa hilo, kwa kupewa nafasi ya leo ili niweze kuongea juu ya maisha yangu na pia kuelimisha jamii juu ya maisha ya watu wengine.
Huenda watu hawakujui kwa jina lako halisi.
Kwa jina naitwa Lutfi Abubakar almaarufu kama Amber Rutty.
Na we ni mtu wapi? Unatokea wapi? Yaani mkoa gani?
Mimi nimechanganyika Tanga na Songea, yani na Ungoni na Utanga kidogo.
Okay. Na wakati haya yote yakiwa yanaendelea katika maisha yako, ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani au mpaka sasa hivi unafanya nini katika kujipatia kipato?
Amber Rutty kama Amber Rutty, mwanzo nilikuwa ni mtu mdada fulani wa kutaka kujifunza masuala ya saluni. Nikaa nahangaika ili niweze kupata riziki yangu, nikajifunza funza. Baadaye nikaona maisha, si unajua unahangaika huwezi kukaa sehemu moja tu, kutulia kwenye sehemu moja. Unapoona maisha hayaendi sawa, unaona bora nitafute sehemu nyingine ili niweze nikainua kipato changu. Nikajikuta nimependa masuala ya video vixen, nikaingia huko video vixen. Namshukuru Mungu nilikuwa naona kama nawini, kwa sababu ukiitwa kufanya kazi utapata hela, inaweza kukidhi mahitaji yako, japokuwa hela sio kubwa kivile, ila tu ili mradi usikae bure. Baada ya hapo tena nikajikuta nimeingia kwenye mahusiano na mwanaume msanii. Yeye anapenda sana kuimba nini, nikajikuta na mimi napenda sana music yake. Akasema kama vipi utaweza nikufundishe? Nikamwambia fresh, mimi niweze nifundishe ili niweze kuimba, nibadilishe tena mazingira. Of course namshukuru mume wangu pia naye akanifundisha kuimba, nikawa napenda muziki nafanya bidii, lakini kabla sijawa big, yani mtu mkubwa, yani kujulikana julikana kwamba Amber Rutty kweli huyu ni msanii hivi na hivi, ndio kupata majanga hapa na pale, mwisho wa siku kurudi tena nyuma maisha, yani na mume wangu akawa anaumwa umwa nini, malazi hapa na pale TV. Nikaa sasa nimestop na muuguza yeye mume wangu ili akipona tuweze kwenda sawa. Nilikuwa na biashara zangu, nilikuwa na sehemu ya vyakula za chip, vibanda vya chips, nikawa na bodaboda zangu ambazo zilikuwa zinanisaidia maisha yetu. Hata kama mume wangu alivyokuwa anaumwa, tulikuwa tunajikizi mahitaji yetu, inatusaidia pale tufanye kazi, lakini biashara zetu zilikuwa zinatusaidia. Mungu anapanga lake, unapopanga lako binadamu na Mwenyezi Mungu naye pia anapanga lake. Kwa hiyo nikakaja kupata janga kubwa tena, nadhani kila mtu anajua, nikaja kuingia Segerea, maisha yangu haya yakawa matatizoni tena. Yani hivyo baadaye nilivyokuja kutoka nimekuta nje, yani mambo yangu ovyo ovyo, kwamba biashara zangu hazipo tena, mtu alikuwa anasimamia masuala ya bodaboda naye hayuko, kakimbia. Yani maisha yangu akawa ovyo ovyo. Kwa hiyo tukarudi tena tunaanza upya, lakini tukasema tutafanyaje, hamna jinsi, kwa sababu tumeshafikia hapa, maisha yameshakuwa magumu, tuendelee tu kupambana. Kama riziki ipo, Mungu amepanga letu, tutapata zaidi ya hapo. Ndo sasa naendelea kufanya music ili niweze kupata riziki ya kula mimi na mume wangu ili tuweze kwenda sawa.
Na kwamba unafanya mziki sasa hivi. Ulikuwa unaona kabisa kwamba naingia kwenye mziki na mimi nitatusua, au kwa sababu kuna wasichana wanafanya vizuri sasa hivi kwenye industry na ni wenye sauti zao zile za ukweli kabisa. Yaani unaona hiki kipaji hiki hapa, kuna kina Nandy, kuna kina Maua, kuna kina Ruby. Unaona kuna kina Merisa, yani wapo ambao hata wengine wana sauti lakini bado hawajapata ile njia ya wao kuweza kutoka. Ni nini ambacho wewe kilikupush ukasema kwamba na mimi pia naweza nikafanya mziki, na mimi pia naweza nikatoboa?
Siku zote mimi napenda sana kumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu anampa mtu ambaye ana uhitaji. Ukijitafutia, ukipambana mwenyewe kuonyesha kwamba una juhudi za kutafuta, ishara Mungu hawezi akakutupa. Siku zote unaambiwa jisaidie, Mungu atakusaidia.
Kwa hiyo mimi naamini ninachokifanya, kwamba just imagine, japokuwa watu wanakuja kuniambia kwamba nikiachia kazi yangu, Amber Rutty hapa hatujakuelewa, Amber Rutty bado hujui kuimba, lakini mimi na imani ipo siku watakuja wenyewe kunikubali, kwa sababu hata mchicha nao mbuyu ulianza kama mchicha, mwisho wa siku ukaa huo. Kwa hiyo hata mimi pia naamini ipo siku nitakuja kuwa ni mtu mkubwa, japokuwa Mungu anapanga lake, mimi namtegemea yeye kwa kila kitu ninachokifanya. Kama Mungu hajanipangia kupata riziki kupitia music, inshallah najua hata njia nyingine naweza nikapata, lakini kwa sasa mimi nakomaa na music. Yeah.
Sasa kama hivi umefanyia mziki, nani anakulipia studio? Ni kwamba unalipa mwenyewe au kuna mtu anakusimamia? Unajua tukiwa tunauliza haya yote ni kwa sababu pia tungependa kujua nyenzo zako sasa hivi za wewe kupata kipato kinatoka wapi? Kwamba kulipia studio ujue sio shughuli ndogo, na ukitoka tena pale tena ukafanya na video alafu uanze tena kusambaza, bado kuna kula. Kuna wengine sasa hivi hata hela kula ni shida kulingana na hali halisi ya maisha ilivyo.
Yeah, niweze kusema ni kweli inakuwa ni tatizo kubwa sana, lakini Mungu anatoa riziki. Kwa sasa mimi sina biashara yote, mimi na mume wangu tunategemea music tu. Music tunapataje hela ya music? Tupate show, aidha upate matangazo, ndio unapata hela unakiza mahitaji yako. Yeah.
Na ukisema matangazo, matangazo ya namna gani huwa unapata?
Inatokea mtu anaweza kukwambia mimi nina saluni yangu nataka unitangazie, au anakuja mtu mimi na biashara zangu nitangazie mitandaoni, unamtangazia. Haya, yani mambo yanakuwa hivyo. Kuna mwingine naomba uje, hata uje labda kwenye sehemu zangu, japokuwa ufanye show, uje tu unani pale ukaekae pale nini, kama unatangaza nini naongeongea, si unajua zile yani kama appearance fulani unaingiza hela kupitia hivyo.
Na wakati ukiwa unaongea Kiingereza kama tunavyoonaga, yani kwenye mitandao, mara umeongea ili neno lingine hata tuelewi umezungumza neno gani, huwa inakuwa gani umeamua kufanya hivyo au inakuwaga ni kweli unatamani kujua Kiingereza lakini ndio hali halisi inakuwa iko vile?
Yeah, niweze kusema mimi nimesoma mpaka nimefikia form 2, lakini sikubahatika sana kwenda shule ni sana, lakini nilikuwa na ndoto sana za kusoma kwa sababu uwezo wangu wa shule ulikuwa ni mkubwa sana. Nilikuwa na bidii ya kusoma. Kwanza shule niliipenda na bidii za shule nilikuwa naifanya, yani nazifanya sana. Lakini siku zote unaambiwa ng'ombe wa maskini hazai. Kwa kweli wazazi wangu walikuwa wameshindwa kuniendeleza na masomo kutokana na kipato chao kidogo sana. Ndio maana mpaka leo mimi napenda sana kujua lugha ya English. Ndio maana na tatizo, kuna muda ndio hivyo nikicharuka labda niongee Kiingereza kidogo, si unajua labda nini, yani natamani kuongea lugha kwa sababu bila lugha hapa unaweza kwenda kwenye nchi za watu nini, unaweza ukapata deal kwa mzungu yani hajui Kiswahili kabisa, nashindwa. Kwa hiyo sasa nifanyeje? Hebu kwanza nijaribu hapa. Nikijua yes, nikijua I don't care hapo, najua kidogo hata cha kuambia ile nipate. Ya, napenda sana kujua Kiingereza.
Kwa hiyo bidii zipo baadaye za kutaka kuja kujifunza Kiingereza kabisa, yani ile, au huyo haipo kwenye listi, utajulia juu kwa juu tu.
Ya, mimi napambana mpaka sasa.
Sasa hivi mziki tu kwanza.
Nipo kwenye music lakini na lugha napambana. Ndio maana kuna muda na chenchi mambo ya kiele zikiingia ingia kidogo, naenda shule kidogo, naenda na mwalimu wangu nini ananifundisha wa Kiingereza, naenda pa kuchukua maneno mawili matatu, so unajua labda nina hela yangu najua za wiki nzima, naenda shule, naendaga shule.
Ni kitu gani ambacho kilikufanyaga kwenye maisha yako ukasema hiki sitakaa nikisahau, kitu ambacho yani kilikuumiza kiasi ya kwamba mpaka leo ukikaa, kuna saa ukikaa ukikumbuka unasema yani kama tungepewa nafasi ya kufuta ungekifuta kabisa, kisiwahi kutokea tena kwenye maisha yako?
Da, katika maisha yangu yani sitosahau kutokana na kupata matatizo yangu. Maana haya matatizo yaliyotokea hapa kati, yani sikupendezewa na yani nadhani katika maisha yangu hii taswira haitanitoka kichwani mwangu, kwa sababu tatizo lililotokea jamii, yani walinichukulia mimi mtu si unajua zile ni mtu unadharurika, mtu anakuchukulia wewe si mtu wa aina gani. Kwa kweli hichi kitu kinauma sana, sitakuja kusahau katika maisha yangu, hata kama baadaye nikipata fursa nitakuwa mimi ni mmoja wapo kuongea na wanawake wenzangu ili Kwamba ndio kuna watu wanapata matatizo kwa bahati mbaya, kuna watu wanapata matatizo labda wanakuwa hawajui. Sio kila mtu anapata matatizo anakuwa anafanya anakusudia. Hapana. Kuna wengine wanapata matatizo bila wenyewe kujijua siku zote. Ndio maana hata mtoto hakikosea uweze kumchapa tu, hapana, inahitajika umweleze hapa umefanya moja mbili tatu, anajua hii kumbe ile kosa. Kwa hiyo kuna watu wengine wanafanya kosa bila kujijua, wanatenda hivi kitu yani bila kuelewa. Kwa hiyo sitakuja kusahau yani kwa mithala niliyopata ambao wa kuingia sehemu mbaya. Sitasahau kwa sababu nimeingia sehemu mbaya ambazo sikutarajia katika maisha yangu kama ningeweza kuingia sehemu kama hizo. Pia tena sikutarajia kama mimi katika maisha kuna binadamu wani watakuja kuniona mimi mtu sio, wanakuja kuniona kama huyu binadamu aina gani, yani wananiona niko tofauti na wao. Kwa kweli hichi kitu kilini double cross sana, na mpaka sasa nipo, lakini kuna muda unajua unaweza kukutana na wale watu wengine wanakuchukulia tofauti, Amber Rutty si nini, yani hivyo. Hicho kitu kinaniumiza sana, hicho sitakuja kusahau katika maisha yangu.
Hilo ndio lilikuwa swali langu ambalo lilikuwa linafuata kwenye maisha yako sasa hivi. Huwa unakutana na watu ambao wanakubeza, wanaongea labda maneno ya kejeli ambayo yanakufanya unashuka chini, labda wakati mwingine hata unatamani kulia. Umeshakutana na watu kwenye mazingira ya namna hiyo?
Sana. Inatokea, unaweza ukatoka ukaenda labda sehemu kwa masuala ya kazi, mtu akaja kukushobokea nini nini, si unajua amba amba amba, utashangaa na kushobokea nani mwanaume. Ushaelewa? Anakushobokea ile kuna mambo yake sio, si unajua ile anataka kuzoea ni kiundani kama anataka leta umalaya sio. Vipi vipi? Sasa unamuelewa huyu vipi? Wewe mbona hivyo? Yaani unaona kabisa cheche zake. Yaani maneno yake unajua huyu anataka umalaya huyu. Kwa hiyo hicho kitu kinauma, yeye anakuja na cheche fulani.
Cheche.
Kwa hiyo kitu hicho kinauma, unajua kwa nini? Japokuwa ndio wanawake wengi wanatongozwa, sikatai. Mwanamke lazima utongozwe, lakini kuna ile mwingine anataka kuparamia, yani si unaelewa zile anakuwa na stara, yani mwanaume anakuwa jitambua, yani yuko yuko tu anakuja kuja tu bila busara. Ile kitu inauma, unajua da ndio wale wale wanakubeza. Hicho kitu kinaniumaga sana.
Unaona kama wanakuchora.
Ya, kama wananichora kwa sababu gani? Siku zozote unaambiwa mwanamke ni muhimu duniani na mwanamke anahitaji aheshimiwe, kwa sababu sisi wanawake tuna mchango mkubwa sana kwa wanaume. Kwa hiyo tunahitaji tupate heshima zetu, sisi tuheshimiwe kama mama zao, tuweze kusema sisi wanawake ni mama zao. Kwa hiyo ukimkuta mwanaume anakufanyia sifa, anakuona kama mtu sio, anakuletea dharau, inakuwa sio nzuri, inakuwa it makes sense. Kwa hiyo unaumia sana.
Sasa kama unagundua kuna vitu kama hivyo, kwa nini kuna baadhi ya videos ambazo tulikuja kuziona baadaye, unacheza, mko kwenye klabu, mnakunywa pombe, unarukaruka, unapaka meza, unataka kudondosha? Ujue teknolojia ni mbaya sana kwa sasa hivi, kwa sababu huwezi jua hata ukaja ukawa na watoto baadaye, wale watoto wakaja wakaona mamangu alikuwa anafanyaga vitu kama hivi. Huenda wewe ukawapa malezi tofauti na wakawa watoto wazuri wenye heshima zao, lakini ni picha gani ile unakuwa unaiweka kama wewe umeweza kutambua hilo sasa hivi? Au kuna watu labda ndio unaongea nao sasa hivi wanakutengenezea mazingira ya kujua kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri? Ni kabla hujafanya yale mambo ama ulikuwa tayari ndio uko kwenye process ya kuacha, lakini pia kuna vitu vinatembea kichwani bado unajikuta unaendelea?
Ya, niweze kusema mimi ni mtoto wa kike. Siku zote mtoto wa kike yakimkuta matatizo, ndio japokuwa atasema mimi hebu nisahau hivyo vitu. Kwa hiyo kuna muda mwingine, yani kuna mambo yanakuwa yananiattack sana. Binadamu muda mwingine wanaponiattack. Kwa hiyo najikuta ya.
Ungeongeza sauti ili wakusikie vizuri sasa. Ehe.
Niweze kusema mimi ni mtoto wa kike jamani.
Sauti, paza sauti wakusikie.
Aya, mimi ni mtoto wa kike. Lakini mtoto wa kike huyu, si unajua sisi wanawake ni hatujiwezi. Japokuwa tuna akili kubwa, lakini hatuwezi ukubwa wetu wa akili hauwezi kufananisha na mwanaume. Mwanaume anaweza kujimaintain kwa vitu vizito sana, tofauti na sisi. Mimi mwanamke kuna muda kama vile nakumbuka yale matatizo yangu. Yaani kuna muda nakuwa na stress mpaka basi, unajua kuna muda unaweza ukakaa kujikuta hivi mimi ni nani? Yaani unajishangaa kwa nini kuna muda nakuwa nikitembea kwa watu nakuta watu wananibeza hivi, watu wananifanya hivi. Unajikuta nitafanyaje, nitatoa wapi stress? Unaamua bala ngoja ninywe pombe. Kwa hiyo ile nini natafuta furaha.
Labda nifanye hivi ili nitafute furaha, si unajua labda nakunywa pombe na enjoy, kama naona wenzangu labda anacheza na mimi nini nicheze, imadi natafuta furaha iko wapi ili kwa siku hiyo nisahau yale mambo kidogo, niyapunguze mambo yanayonisibu katika moyo wangu na kichwani kwangu nafikiria, yani yanitoke, sihataki, kwa sababu nachukia sana vitu vilivyopita ambavyo vilivyokuwa vinaniumiza, huwaga vinaniataki katika moyo wangu. Kwa hiyo muda mwingine natamani yani isinijie kabisa kichwani kwangu, lakini never, hivi vitu haviwezi kusahaulika. Yaani kuna muda inakuja kwa sababu unajikuta mimi ni mimi bado yule yule, ngozi zangu ndio hiyo, mwili wangu ni huu, lakini siwezi kutoa hicho kitu kichwani mwangu. Kwa hiyo kuna muda hebu kwanza nijiburudishe na niwe happy, ni sawa yaliyopita. Ndio hivyo unajikuta unakunywa pombe, unacheza. Pale nikishakunywa pombe akili tena sio yangu tena, nakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo najikuta nacheza, niwe hapa, yani mradi tu nijimuke na watu ili nigange siku ya siku nyingine, siku ipite, nifike siku nyingine, mradi nianze maisha yangu mapya.
Hii hapa ni The XO, ulikuwa unamsikiliza Amber mwenyewe wakati akiwa anazungumza na kusema mambo ambayo huwa yanamfanya anafanya baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe huwa havielewi kwa nini anafanya, au anafanya kwa sababu tu akijua inaweza yakamsaidia kumpa faraja kwa nyakati tofauti tofauti. Na hii mojawapo ikiwa ni kubezwa. La kubezwa sana na kutolewa maneno ya kejeli ambalo limekuwa ni jambo linawapitia wanawake wengi na wasichana wengi, aidha uwe kwenye ndoa, uwe kwenye mahusiano, na hata wakati mwingine anakuwa yanatoka kwa wale ambao tunaowapenda, ambao tumewapa mioyo yetu. Na ndiyo maana hata wakati mwingine kwa kuna vitu vingi sana huwa vinatokea kwa watoto wa kike, wanajiuliza, huu vipi, mbona anakuwa hivi? Hapana, tusifikie hatua ya kuanza kumbeza mwingine au kumchukulia poa mtu mwingine. Tutarudi kwenye The XO hapa na tutakwenda kuzungumza na Jiwa Hassan akimsaidia mdogo wetu Amber ili na yeye pia aweze kupata msaada, si ndio?
Yeah, sure.
Okay.